Nawapenda.
Amen.
Nimesimama mbele zenu kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea katika maisha yangu. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana nilivyoanza semesta ya pili. Wakati naanza kusoma, kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusoma. Nilipoanza kusoma sikujua kama kozi ninayochukua ina somo la mase, na mimi sipendi mase kabisa. Nilipoanza semesta ya pili nilikutana na somo la mase ambalo kwangu silipendi kabisa. Kwa hiyo nilivyokuwa silipendi, nikaa simpendi na mwalimu mwenyewe akiingia ni hata kuandika siandiki. Nikamwambia Mungu, sasa mimi nafanyaje? Somo silipendi na nitafauluje? Na natakiwa nisome nifaulu. Nikaendelea kusoma pale, nikafanya test 1. Test 1 ilikuwa na max 10 nakumbuka. Kati ya max 10 nilipata max 3. Nililia sana, nikamwambia Mungu, kati ya max 10 nimepata max 3, nitafanyaje? Na natakiwa nitimize coursework max 30. Nikalia pale nikanyamaza, nikaendelea kumwambia Mungu, wewe umesema huu ni mwaka wa neema, nahitaji neema yako inisaidie ili somo nivuke. Nikaendelea, ikaja test 2. Test 2 ilipokuja nilitoka nyumbani mapema, lakini njiani nikakutana na foleni, nikachelewa kufika kwenye mtihani. Nilipochelewa kufika kwenye mtihani, sisi chuo chetu ukichelewa kufika kwenye mtihani inatakiwa uandike barua kwa nini umechelewa kufika kwenye mtihani na sababu zako ziwe na mashiko. Nikaenda nikaambia, nilipofika pale nimechelewa, wenzangu wametoka kwenye mtihani, wakaniambia nenda kwa mkuu wa idara. Nikaambia mimi siwezi kwenda kwa mkuu wa idara, ngoja kwanza nitulie. Nikakaa, nikamfuata mwalimu wa somo, nikamwambia sasa samahani, mimi nimechelewa kufika kwenye mtihani. Akanijibu, naomba utulie, nitajua tutafanya nini. Nikaendelea pale, nikaa nasoma lakini na mawazo mengi sana, kwa sababu baada ya hapo kesho kutwa natakiwa nianze tena somo lingine. Nikaa nawaza nafanyaje, hakuna mtu ninayeweza kumwambia. Nikaa tu namuomba Mungu, naendelea. Ikaja muda wa kutoa coursework. Coursework zimetoka, mimi na coursework 23. Nikamwambia Mungu, sijafanya mtihani test ya pili, lakini coursework zimekuja na 23, nafanyaje mimi? Nikaendelea pale kumuomba Mungu. Baada ya hapo mwalimu akaja akasema wale ambao hawajatimiza coursework waje wanione. Nikamfuata, akatupa marks, wakatupa maswali tukafanya, ikatimia coursework 30. Na pale ukitimiza coursework 30 ni ngumu sana kufaulu. Yaani inatakiwa kama ni 30 ufikishe 35, 40 ili uweze kupata B, A. Ila kama 30 tu una hatihati ya kufeli au kupata C. Nikamwambia Mungu hata kwa hii 30 na kushukuru. Nikamwambia Mungu, naingia kwenye mtihani wa mwisho, naomba unionekanie. Mimi sitaki kufeli kabisa. Nahitaji nikuone wewe kwa sababu umesema ni mwaka wa neema, nahitaji nikuone. Nikaingia kwenye mtihani, nilifanya. Matokeo yalipotoka, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi, tulikuja hapa ibadani. Walinipigia simu wakaniambia matokeo yametoka. Mimi nikamwambia sihitaji kuangalia matokeo kwa sasa hivi, naingia ibadani. Kweli niingia ibadani. Nilivyoingia ibadani nikamshukuru Mungu, nilisema Mungu, mimi najua nimefaulu. Sitaki kujua kwamba nilikuwa na kozi ya 30 au nini, ila ninachojua mimi nimefaulu. Nikaingia kwenye ibada, niliporudi nyumbani nakumbuka matokeo yalipotoka ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa. Niliporudi nyumbani tukafanya pale birthday, tulipomaliza kufanya birthday ndo nikaangalia matokeo yangu. Nilipoangalia ni kweli nimefaulu. Nikamwambia Mungu, kwa hiki ulichokifanya nitasimama mbele zako kukushukuru.
Makofi kwa Yesu.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu alinivusha. Kila kitu unapofanya kila kitu inatakiwa umshirikishe Mungu. Nakumbuka maaskofu huwa anatuambia kwamba chochote unachofanya umshirikishe Mungu. Anatutoleaga mfano wa Daudi. Daudi hata alipokuwa akienda vitani anamuuliza Mungu, je, hii vita niende nitashinda? Mungu akimjibu ndipo anaenda. Nikajifunza kitu kwamba katika maisha yetu kila tunachokifanya tumtangulize Mungu. Kila chochote unachokifanya mwambie Mungu. Akili zako zinapofika mwisho mwambie Mungu, mimi akili zangu zimefika mwisho, siwezi kufanya lolote, wewe najua utafanya. Amina.
Amen.
Pia ninachopenda kuwashauri kuhusu haya neno la mwaka hili analotangaza askofu, tulishike sana. Yaani usilishike tu kawaida kwamba kusema amesema labda huu ni mwaka wa kumiliki visima, ushangilie useme Ni mwaka wa kushiriki visima, lakini lisiwe ndani ya mioyo wako. Ukiliweka ndani ya moyo wako, Mungu anafanya. Na tumwamini Mungu katika maisha yetu anafanya.
Amen.
Sikutaka kusimama leo kumshukuru Mungu. Jumapili watu Alhamisi watu walishukuru wengi sana. Mimi nikaa tu nimekaa pale. Nimefika nyumbani jana nikaa nasikiliza wimbo wa neema unaita wakati. Nikakumbuka nikasema, Mungu nilisema ukinivusha nitakushukuru. Wimbo huu unanikumbusha kuwa nikakushukuru. Mungu awabariki sana. Katika kila jambo unalofanya mshirikishe Mungu, katika masomo, katika kila kitu chochote unachokifanya mshirikishe Mungu naye atafanya.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.